Na makeup, urembo, style. Bwana, leo niko na Nedy Music. Yes, you get it. Mambo vipi Nedy?
Poa sana, mambo vipi?
Safi kabisa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Binafsi bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa leo.
Mimi pia nimefurahi sana kuwa hapa leo.
Kwanza kabisa nikupe sifa zako, unajua kuvaa ukapendeza. Na sifa kubwa ambayo napenda kuhusu wewe ni kwamba wewe sio mtu unapenda kucomplicate mambo, unapenda kuvaa very simple, lakini bwana details inakuweko pale, nguo inakuwa imekaa sehemu yake.
Thank you so much.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho napenda sana kuhusiana na wewe. Na leo bwana umetudhihirishia, nikawa nawaza Nedy atakujaje leo, lakini ndio vile vile ambavyo nilikuwa nawaza kichwani.
Thank you so much. Wow.
Karibu sana na hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana. Asante sana, I really appreciate.
Bwana, upo kwenye industry muda mrefu sana na umekuwa ukiwika namna hiyo. Siri ni nini ya kuto kuyumbayumba hapo kati?
Actually nadhani ni malengo ya kile ambacho nakifanya, nakiamini na naamini kwamba ninapopataka ni wapi, kwa sababu sio tu kwenye industry, hata kwenye biashara yoyote ile mtu anaweza akafanya, lakini kama hana malengo kusustain pia inakuwa ni ngumu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kumaintain lile jina, ile brand na kuendelea kuwepo pale si kitu rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kuweza kukimudu kulingana na malengo yangu.
Yeah.
Yeah.
Napenda sana accent yako. Mimi ni Mtanga hivi. Nimetoka huko na kutana na watu wana
Ina maana si ni tunajuana.
Ndio tunajuana. Nimetoka huko watu wanapenda penda ninavyoongea, lakini kumbe mimi nakuja nakutana na wewe leo nakuwa nasema okay, yeah, kweli nasikia kule kwenye mtandao, lakini Nedy pia napenda accent yake hapa ya Uzanzibari. Nipe bwana. Mzanzibari alafu kaja huku kaua. Ilikuwaje kuwaje?
Actually it was hard kwa sababu kama ushakutana na malalamiko mengi ya watu unakuta wanalaumu hawapewi nafasi, but mimi ukweli siwezi kuiweka huko kwa sababu naamini kama unafanya kitu kwa
Yes. Yeah.
kuwekeza nguvu nyingi muda wako, hakuna limit ya wewe kuzuiwa hapa ni kwa sababu umetokea Morogoro, umetokea Arusha na sehemu tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
So ilikuwa ngumu kulingana na upande wa familia yangu. Actually hawakuwa wanapenda mimi nifanye hichi. Kwa hiyo kwenye mimi kuzungumza palipokuwa pagumu naweza kusema ni kwenye familia yangu. Lakini upande wa mashabiki kuweza kuwa win bila kujali natokea sehemu gani imekuwa rahisi. Imekuwa rahisi kwa sababu nilichokifanya walikipenda, wakavutiwa. Sikutaka kuwa disappoint na kitu chochote kile kibaya ambacho either kingenipa tafsiri mbaya ama sura mbaya kwa jamii.
Yeah.
Leo na kesho naweza nikafanya kitu ukakuta sipati support. Kwa hiyo thank God nimeweza kuwin upande wa kufanya kizuri, kuwa na watu karibu, kuamini ninachokifanya, lakini pia kutokujali wapi natokea ili kunitafsiri tofauti kwa wale watu ambao ndo niko nao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, that's very nice. Bwana, mimi niko nazungukwa na watu wengi ambao ni mashabiki zako, lakini kuna huyu rafiki yangu anakupenda sana.
Wow.
Na hakika ningekuwa naye hapa leo angekuwa amechanganyikiwa kidogo.
Jamani.
Na mimi nina bahati ya kuweza kukutana nawe kwa sababu tunapokuona mtandaoni ndio hivyo hivyo ambavyo uko live, nikimaanisha kwamba ngozi iko sehemu yake, mavazi na nini na nini. Hebu what do you do to keep up? Hii yote? Nini unafanya? Unafanya mazoezi, unafanya skincare routine kila siku, nywele unafanyaje?
No, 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 no.
Hebu tupe baby.
Ukweli mimi ukweli sio mtu wa hizo mambo sana. Yaani kitu pekee ambacho nakipenda ni mazoezi. Mazoezi, sijui upande wa ngozi kama mafuta ninayotumia yanaweza kuwa na msaada wowote, lakini naamini kwa vile yani siongezi kitu chochote kile ambacho either kina athari ama kinaweza kuleta tatizo once nikiki stop kukitumia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani hiyo ni nzuri kwangu, sizungumzii kwa wengine, ni nzuri kwangu kwa sababu natumia mafuta ya kawaida, nafanya mazoezi, either nakunywa vitu ambavyo vinaweza kurutubisha, juisi za vitu fulani fulani, matunda tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
Kwa sababu mi katika chakula changu cha kila siku matunda ni kitu ambacho hakiwezi kukosa.
Hakiwezi kukosa.
Niwe kokote kule, which parachichi ni kitu ambacho napenda sana.
Your favorite.
Kwa hiyo sijui kama navyo vinaweza kuwa vinasaidia zaidi, lakini I don't know. Thank you so much.
Wow.
Really appreciate kwenye hilo pia.
Hatari sana. Na kwa namna yote labda umesema unafanya mazoezi.
Yeah.
Mazoezi yako mengi ya kutengeneza body, naona pale six pack unapenda kuonesha nini. Yes, lakini kuna namna yote labda kuna wakati unanenepa unasema mimi naenda gym kupunguza mwili, au kuna wakati unasema mimi kilo zangu ziko hivi tu.
Mi nakonda, mi nakonda. Mi nisipofanya mazoezi napungua.
Ah.
Ni hard gainer by the way. Kwa hiyo mwili wangu naweza kula chochote kile na nisipate tumbo wala nisinenepe.
Okay. Wow.
Which na wish kuwa mtu wa namna hiyo. Na wish kujaa mwili kwa sababu kama naweza kufanya mazoezi masaa 2 3 ile heavy kabisa, naamini kama nitapata mwili ule wa kibonge ule naweza kuukata. Lakini kwangu imekuwa ngumu sana kwa miaka mingi, najaribu kula vyakula ambavyo nashauriwa, kutumia protein zile, lakini hakuna ninachojaa.
Yeah. Yeah.
Ila nikiingia gym nikafanya kweli mazoezi heavy na utengeneza mwili vizuri. Kwa hiyo mimi naenda gym kuweka mwili wangu sawa, kuto kuendelea kupungua, kwa sababu nikipungua unakuta kilo zinaweza zikashuka 5, 6, sababu tu sijaenda mazoezini.
Okay.
Naweza kuwa nakula vizuri kabisa. Sasa najijua mwili wangu tayari umeshakuwa mwili wa mazoezi.
Yes.
Ya, inabidi niende nifanye mazoezi ndo niweze kuwa vizuri zaidi.
Hii mpya bwana. Nimesikia leo kwamba kumbe kuna watu namna mwili wao unavyojengeka kwamba unaweza usifanye mazoezi na ukakonda. Ya kwako tuambie.
Mi nisipofanya nakonda kabisa, napungua nakuwa mdogo, niko hivyo.
Kabisa. Wow. Hii hatari. By any chance do you wish kuwa mnene labda?
Sio kuwa mnene, kupata kamwili mwili, yani kuna ile, I don't know, wewe unaweza ukawa
Kitambi nini? Yeah.
umewahi kuona wale watu live ni mdogo mdogo, lakini kwenye kamera ni mkubwa.
Yeah.
Ile ni kwa sababu yeye ni photogenic, unakuta kamera yote inambeba kumtanua mwili. Kwa hiyo na wish muonekano ule wa nyama zile and stuff like that uwe kawaida kwenye daily life.
Yes.
You get the point?
Yeah.
Kwa hiyo sio kuwa kibonge bali kupata mwili ambao naonekana mkubwa mkubwa.
Yes. Hiyo hatari sana.
Hivyo.
Okay, Nedy, tuambie your fashion taste. What's your fashion taste? Unapenda kuvaa nini? Unapenda kuwaje kwenye maisha yako ya kawaida nyumbani, lakini pia ukirudi kwenye macho ya watu, wewe ni icon, unapenda kuonekana vipi?
Mi napenda kuonekana smart wakati wote, niwe kwenye macho ya watu, niwe nyumbani, sehemu zote.
Yeah.
Mi napenda usafi, usafi ambao nauzungumzia kwenye mavazi, nyumbani kwangu, nitapokuwa nazunguka, sehemu zozote zile napenda kuonekana vizuri. Kwa hiyo kwenye nyanja hiyo naweza kusema si mchukuzi sana ama mjuaji sana, lakini nahakikisha kwenye kuchagua kitu ambacho nikikiweka kinaweza kuwa vizuri, sio tu kwenye kukivaa, kwa sababu inaweza ikawa umevaa vizuri lakini kwenye kiatu umekosea ukavurunda.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa upande wa kiatu nahakikisha ni kizuri, upande wa mavazi napangilia vipi, watu wanavyoniona wanione kila siku, kwa sababu siwezi kushoot video kwenye video nikawa naonekana vizuri sana, alafu ukitoka nje ya video unaniona tofauti.
Yeah. Yeah.
Mimi kidogo kwenye hilo ni vita, siwezi kukubali. Kwa hiyo najitahidi kujiposition sehemu zote, nyumbani, kwenye macho ya watu, niendelee tu kuonekana vyema.
Yeah, kwa hiyo tunaweza kukuterm kama wewe mwenyewe ni stylist wako wewe mwenyewe.
Definitely. Kwa sababu mi mwenyewe kuna muda napata stress ya kuwaza kitu gani nivae. Sijui kama wengine inakuaga hivyo
Hiyo mara nyingi inakuwa normal kwa wanawake, inakuwa ni shida, na kwa sababu labda tuko based on fashion sana kuliko wanaume, lakini hapana, ni kitu
wanawake. Kwa hiyo huu ugonjwa inabidi niuache. Kama ni kwa wanawake sasa afu mimi
haimaanishi kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa mwanaume, inaonekana kama anajua anachotaka kuvaa na kila kitu.
okay, mimi kinaniathiri kwa namna moja. Mfano, nakuja kwenye interview nayo, niko na nguo zaidi ya 6 ambazo hizo nimezipangilia tu. For example, ikitokea mimi hapa natoka kukoga naweza kuvaa yoyote.
Yeah. Yeah.
Lakini unakuta nikienda nikiangalia Najiambia, hii kweli nitapendeza vile ninavyotaka. Sio kwamba sitapendeza, lakini vile ninavyotaka.
Yeah. Vile unavyotaka, yes.
Yaani kwamba sitakuwa na doubt yoyote ile, hata kumuuliza mtu, "Ah, unaonaje?" Yaani naanza mimi binafsi, mimi nimependeza. Kwa hiyo labda mtu akitokea akiniambia hapana, kitu hichi kimekaa ama hichi hakijakaa, mimi nitafikiria second.
Yeah.
Yaani ile ya kwanza ni yangu mimi binafsi. Kwa hiyo stress hizo zinanijiaga namna hiyo kwamba hii nguo kweli nikienda nayo hii itakuwa nzuri, itakaa vizuri kweli, kwa sababu kuna makamera.
Yeah.
Je, itaonekana vizuri kwenye kamera? Je, nguo hii sehemu naoenda marangi rangi ama kupo plain ama kupo vipi? Kwa hiyo hizo ni stress ambazo nakuaga nazo sana, hilo siwezi kukataa, nasema ukweli, nakuaga nazo, na kama unasema ni upande wa kike basi mimi nitoe, ila nakuaga nazo.
Yeah. Yeah. Mi nadhani ni stress nzuri kwa sababu kama hapa nimekuja nimekusifia kwa sababu uliumiza kichwa.
Yani niliumiza asubuhi, nimeumiza.
Yeah. Kama mimi kuvaa kwangu inategemea na mood. Yaani ukinikuta nimevurunda huko jua usiniguse kwa sababu nitakuwa nimechanganyikiwa pia kichwani.
Let me ask you something, mfano, kwa sababu wewe upo kwenye fashion, zile wanazozisemaga dress to kill, dress to kill, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ukiambiwa ile usiku unakuwaga unawaza kitu gani, for example, kuhakikisha nikifika ile sehemu nakuwa wow?
Okay. Kwanza mimi nafahamu mwili wangu ulivyo. Kuna vitu ambavyo najua nikiviachia labda wazi au nikivi highlight kwenye mwili lazima watu watakuwa wow, especially miguu yangu. Yaani nikiachia wazi miguu yangu kuna namna.
So bakora yako ni mwili.
Yes. Nakuwaga hatari sana. Alafu inategemea na occasions, napoenda nategemea na vibe ambayo liko pale.
Okay.
Kama ni mambo ya kujirusha nakutana na wasanii, nakutana na nani, obviously.
Okay, unakutana na wasanii na kujirusha.
Yes.
Nataka kujua point ya sehemu zako zile ambazo ndo zinakuwa za kupigia watu like wow, wow.
Yes. Yeah.
Ni wapi kukutana na watu wengi na wasanii ama kukutana na watu ambao either sio wasanii lakini vibe iko pale
Nadhani vibe haijalishi wasanii au sio wasanii kwa sababu if I want to look good, I will definitely look good kokote pale. Yes.
kokote pale, lakini kukiwa na watu wale ambao labda ndo wao wenyewe wanakuja kwa ajili ya kukomesha na wewe mwenyewe
Kwa hiyo kama lazima nikomeshe kwa sababu unajua kila mtu, yes, mwili wangu namna gani nita highlight features zangu nipate kuonekana hatari.
ambao bakora ndo mwili.
Nadhani hata wewe ndio hivyo hivyo, kuna vitu unazingatia, inaweza isiwe mwili lakini ikawa vitu vingine.
Yeah. Yeah, kuna vile vitu na kuelewa, najaribu kuangalia upande wangu kwa vile mi sio mtu wa fashion sana, kwamba vile ninavyovifikiriaga labda upande wangu wengine wanavifikiria kwa namna gani.
Yeah.
That's why nikajikuta na kuuliza ili kutaka kujua.
Okay.
Kwa hiyo kumbe kuna wanawake ama watu ambao wanahakikisha mwili wangu ndio sehemu ambayo ya kuwapigia bakora, sio kwa ubaya, I mean mwili wake details, for example, mguu wake ni mzuri, mnaita mguu wa bia, sijui ngozi hizo.
Yeah. Yes. Maana yangu kusema miguu ni hivi, yani kwamba namna nitakavyoutengeneza mguu. Kama ni mambo ya kujirusha vibe, muziki itakuwepo, nitakutana na watu ambao wanajua fashion na vitu kama hizo. Naweza nikavaa short, nikavaa boots ambazo zinafika labda kidogo pale kuonyesha kwa sababu na miguu mirefu. Kwa hiyo nikionyesha ile feature ya kwamba mguu wangu ni mrefu, inakuwaga napata ile wow.
Okay.
Yani yes.
Wow, okay.
Lakini sio kwamba nataka kuonyesha you know what, na mguu mzuri.
Ah, darasa huru leo nimelipata kutoka kwako Soya.
Yes. Kwa hiyo wewe ni kitu gani ambacho unafikiria labda ukitaka kukomesha unakomeshaje?
Ah, mi nakomesha tu. Mi nikiingia nakomesha kwa namna yoyote ile.
Yeah.
I don't know, kwa sababu nishawahi kwenda kwenye events tofauti tofauti ambazo unakuta watu huko wamejipanga kweli kweli, na tusiseme uongo, mavazi ni yale yale. Mavazi ni yale yale kwa namna ya kwamba kila mtu atavaa either rangi itakuwa ni black, mwingine red, mwingine yellow, kuhakikisha tu kwamba yeye anajiona amepop, ameonekana pale.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi naweza kuvaa kitu lakini natakiwa nikifanye cha utofauti. Actually napendaga kukifanya kiwe cha.
Kabisa.
Kuna siku nishawahi kuwaza, japo sijawahi kufanya. Mimi nishawahi kuwaza kutaka kwenda sehemu tumbo wazi.
Mambo haya.
Na sikutaka kwenda tumbo wazi kwamba nionyeshe nafanya gym, lakini nionyeshe kwamba nyinyi mmevaa vitu ambavyo labda mnaona ni wow, ila mimi sijavaa na naweza kupata wow.
Yeah. Ah, mimi naingiaga gym, natengeneza ile six pack.
So hivyo ni vitu ambavyo naangaliaga, nawazaga actually kwa ajili ya kukomesha.
Yeah.
Kukomesha ni kuzuri kwa upande wa sisi ambao tunakutana na makamera mara kwa mara, kwa sababu kuna party moja niliwahi kwenda, sitaisema ni wapi, lakini hiyo party ilikuwa ni white party.
Yes.
Na nakumbuka wasanii walijishindilia, tulikutana na wasanii wamejishindilia kweli kweli.
Yeah.
Sasa kipindi sijatoka nyumbani, nilikuwa na mtu ambaye yuko ile eneo la tukio. Na uzuri nowadays tunakuwa tunaona kwenye hizi blogs before hata hujafika ile sehemu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichelewa kama lisaa.
Ukazuba watu bwana.
Kwa hiyo nikawa nawaangalia wamevaa, maana nilikuwa nahofia naweza nikavaa plain t-shirt labda na jeans na raba na cheni na vitu vidogo vidogo, and then nikakuta kuna mwingine kavaa kama hivyo, kwa sababu wengi nishaona picha zao ziko za namna hiyo.
Yeah.
Kwa nikaangalia nakuta wadada wamewaka kweli wao. Upande wa wanaume wamepiga vitu vyeupe, unamkuta mtu kaekea kikoti juu cha rangi fulani, yani ili mradi haina maana kwamba ile dress code ya white ameiacha, lakini anaongeza ili useme eh, eh.
Hatari.
Kwa hiyo nikaona hapa sasa solution ni kwenda kitofauti. Kitofauti kwamba sitoki kwenye dress code, lakini naenda kiasi cha kwamba hakuna aliyefikiria naweza kuja hivyo.
Kushtua watu. Yeah.
Mimi nikavaa kanzu na kilemba na raba nyeupe.
Kashesh.
And sikwambii uongo, nilivyofika pale kila mtu alikuwa ananiangalia
Kwa sababu umevaa kanzu au kwa sababu umetupia umependeza kichizi?
kwa sababu nimetoka kitofauti moja, lakini la pili, no one will expect mimi nitavaa vile, ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka uniangalie, mimi nishajijua nimependeza, either unataka utaki sawa, lakini uniangalie na we ushangae.
Taki.
Kwa hiyo nikaona kile kinaweza kikawa tofauti. Kwa hiyo mimi na timu yangu tukavaa kanzu wote nyeupe wote, na tulivyofika pale, nikikwambia kila mtu anatuangalia.
Ah, kaingia jeshi lako bana.
Ilipelekea wasanii walikuja sikioni ile baba utatuua. Kwa hiyo zile sio kwa ubaya, na actually ni nzuri kwa sababu kila mtu anataka kuwa na mazungumzo mazuri ifikapo kesho.
Yeah.
Yaani kesho watu wakikaa kudiscuss usikose jina lako.
Usikose jina lako, yes.
Kwa hiyo hivyo huwaga navifanya.
Yeah. Kwa hiyo tuseme mara nyingi una make statements mkikutana au ukienda kwenye sehemu yoyote lazima uache watu midomo wazi kidogo.
Napenda.
Kuna msanii yote labda anakutisha ukiwa unataka kuvaa sasa na hivyo kulipua uwe tofauti?
Kiukweli kwa dunia sasa hapana.
Ehe. Hapana.
Dunia ya zamani nilikuwa nahofia watu. Na nilikuwa nahofia watu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najihofia kama sijiamini kwa 100%.
Yeah.
Yaani naweza nikawa nimevaa nimependeza, lakini nahofia kwamba naweza nikakutana na watu ambao wamevaa zaidi yangu. Kwa hiyo ile hofu inanifanya hata ile confidence napoteza. For example, mimi nitakwambia ukweli, 2018 nilivyoenda Ghana kwenye tuzo za Afrima.
Yeah.
Actually nilichukua suti ya bei ghali sana. Ilikuwa ni kwa mtu fulani, I don't know kama mnaruhusu kutaja.
Okay.
Nikaenda nayo mpaka kule, lakini hofu yangu ilikuwa ni tunakutana wasanii tunaotoka mataifa 57. Hivyo unahisi kwenye hayo mataifa 57 kuna watu watakuwa hawajavaa suti kama yangu, kuna watu watakuwa hawajakomesha, wako na mastylist mpaka kwenye ile red carpet, lakini you can't imagine I was the one ambaye
Obviously watakuwa wamevaa. Nedy.
ushahidi ni upo.
Jamani Nedy. Nedy.
Ushahidi ni upo. No, yani ni ushahidi ambao sio wangu mimi, ni ushahidi ambao waliovaa kupendeza kwenye tuzo.
Yeah. Okay.
NEDY Music ni namba 1 2018 kwenye tuzo za Afrima.
Namba.
Now hiyo clip.
Hebu mtaje huyo designer anahitaji credits jamani.
By the way, ambaye alipambania details alikuwa ni Noeli, lakini pia aliyetoa suti alikuwa ni Alfredo Masaki.
Yeah. Okay. Wow.
Ni mtu ambaye anauza suti kali sana. Sikwambii uongo.
Nice.
Suti inasimama milioni, milioni 1,500,000, milioni 2 huko.
Alfredo, shout out.
Kwa hiyo alinipaga suti akaniambia ondoa hofu, we nenda, alafu utanambia. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa proud from that time.
Wow.
Yeah.
Na makeup, urembo, style.